Kulipwa nimelipwa, lakini niko hapa ni kwa sababu ya kizazi chetu. Wazazi wetu hawakuwa wanatusomesha tukae hii maisha tunakaaga. Na nikwambia ukweli ya Mungu, kama kuna watu watalaaniwa mchana peupe ni hii brigade ya Kenya Kwisha. Na nikamwambia hata mkiona ati mnapigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ni mavuno mnalipa. Ni mavuno ile mnatakaga watu wavune. Badala ya Wakikuyu wapigana na Wameru na Wajaluo na Wakisii na Waluhya na wale wengine. Sasa nyinyi brigade, Mungu atatoa hizo vita. Badala ya watu kama Wakamba wapigana na Wakikuyu na hawa wengine, nyinyi ndio mtakuwa mnaletewa vita hapo huko tu kwa nyumba yenu ya UDA, mnakulia na mnakunywia. Kwa nini? Ni kwa sababu hata sisi ni wa Mungu mwenye anaishi mbinguni, mwenye Mungu mwenye si wa kudanganywa, mwenye Mungu mwenye ni Mungu anaopagwa na anasikiaga, mwenye ni Mungu si wa kudanganywa. Vile mlidanganya watu, vile mliigiza watu kwa box, mkijifanya nini ni mapasta, mkijifanya nyinyi ni malaika Gabrieli na malaika Mikaeli. Let me tell you, sijui sasa utakuja na design gani 2027. Nikitaka kujua utakuja na design gani. Na nikakuuliza, sijui kama utakuwa unavaa kama malaika na uwekwe mabawa hivi Ruto, ili ukikuja sasa unaonyesha watu wewe sasa ni malaika ya ukweli. Wewe ni mweupe kama pamba, roho yako iko poa. Naye Rigathi ndiye Mikaeli, ndiye atafungulia baraka zenu wa Kenya. Watu hawataitikia. Naye Mungu afungue wa Kenya macho, awafungue tu na waache tamaa ya kukuja kuhogwa na pesa mbili. Wanajiuza, wanauza familia zao, wanauza hii nchi. Juu kama watu wangetusikia sisi watu wa Azimio, kama mngesikia Uhuru Kenyatta na baba Raila Amolo Odinga na watu wa Azimio, God one, hatungekuwa tumefika kwa hii kiwango. Mimi nasikiaga vibaya sana. Wacha hawa wanasemaga sijui nini. Ni kwa sababu nasikiaga vibaya sana nikiangalia ati watu wa Azimio wanateseka na watu wa Kenya Kwanza wenye walipewa pesa 8 wakadivert hii nchi kwa shimo yenye sijui tutatoa toka lini, lakini Mungu ako na uwezo wa kututoa. Mungu wangu tusikie na utuonekanie. Na nikasema tena, Mungu abariki Raila Amolo Odinga, hiyo miaka ako nayo. God one, kama ni wewe ungekuwa nayo Ruto mkiwa na Rigathi, sijui hii nchi tungekuwa nini. Juu ya maringo, juu ya kushinda mkibia watu vile mnaibia watu, sijui nyinyi ati nyinyi mko vijana sana. Mko vijana sasa, ni mko vijana wapi? Mnafanyia watu nini ili tuone nyinyi ukweli ya Mungu? Nyinyi ni malaika na nini na mnapenda watu. Na ni kwa sababu Mungu atatupigania. Tukipiganiwa the same same as nyinyi mnasema sisi ni togegea, nyinyi mnasema ati sisi hatujui vile tunafanya. Nyinyi mnasema sasa ati maendeleo mtapeleka kwingine, mwafuke macho. Mungu si adhumani. Mungu si adhumani. Na muachane na wale wanatetea wanyonge. Wale wanaonyesha watu njia. Juu furaha yenu ni watu wakae kwa giza mpaka milele na milele. Nyinyi mbenefit, mjibenefit nyinyi round hiyo, yani mnaenda kama merry go round. Na nikakuuliza juzi juzi, Ruto, unijibu tu mkiwa na Rigathi. Kwani ni pesa ngapi ulikuwa umekopea hawa watu yenye ati ni lazima unawaigiza kwa serikali na hufuati katiba? Na hii katiba ndio mlikuwa mnaiba mkisema Uhuru Kenyatta anageuka katiba, mnasema mambo ya katiba katiba. Kwani kuna katiba ngapi apart from yenye iko ya 2010? Kwani kuna katiba ngapi? Ama kuna katiba umetengeneza yako? Na nikaambia Wakenya, juu Ruto obvious ameangalia na akaona ya kwamba watu wamejejeruka, Mungu amewafungua macho ya akili na ya akili na macho ya hapa hapa ya ndani. God one. Ruto atakuja aumbembeleza waambie mcheche katiba ili yeye akae hapo more than 30 years. Mpaka hapo atatoka siku ile atasikia anaenda kukufa. Na sisi hatutaitikia kamwe, kwa sababu umefanya sasa hata judiciary ni kama ni yako Ruto. Nikikumbuka vizuri sana ulikuwa unaambia watu sijui judiciary sijui inalipangwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hakuwa anafanya dirty games. Uhuru Kenyatta hakuwa anafanya vile unafanya. Uhuru Kenyatta hakuwa anajifanya Mungu wa hii dunia. Uhuru Kenyatta hakuwa ana associate na mambo ya bribing ati ili asifiwe. Uhuru Kenyatta hakuwa ana force watu wamuibe ati yeye ni kingpin. Yeye alikuwa amebarikiwa from the word go. And that's why mnajionea na mnastuka. Mpaka saa hii hata kama mnampakaga mavi. Nchi zingine wanaona Uhuru Kenyatta ni kiboko yao. Nchi zingine Raila Amolo Odinga anajulikana kumliko nyinyi. Raila Odinga Mungu atamuweka 2027, tuko na yeye hapa kwa hapa, na tutakuja tuelimisha watu na hatutaitikia waingie kwa shimo ile uliwaingiza. Ni hayo tu. God bless Kenya, God bless us, na tuko na kesho yetu. Mungu ako na kesho yetu. Ni kwa sababu gani? Kwa nini nimecheka? Nimeangalia hivi nikashindwa. Wewe Ruto mkiwa na Rigathi, unajua mtu anaweza mchekelea nyinyi. Kwa nini mnaonaga watu ni kama wajinga? Ati mpaka wakati wa campaign. Unajua nimecheka kwa nini? Mpaka mtoto mdogo wa kutembea hivi. Nakumbuka kuna wakati alienda kushikwa na Ruto hivi, akasikia ni kama mimba imemdunga. Kwa nini mtoto mdogo ako na akili anaona mpaka Ruto si mtu mzuri, na ako na akili ya kuona Ruto si, he is not a leader. Lakini wale wakubwa wenye wako na akili hawaoni Ruto ni mtu mbaya. God one. Na unajua Ruto, you know how to do smart things. Anajua vile anaweza divert watu. And that's why anawanunua kama kuku. MPs wenye wamenunuliwa. Nataka kumwambia hivi, enough is enough. Huko Azimio kuna watu wako nje kama Ndiritu Muriithi, akina Mwangi wa Iria wenye wanaweza fanyia watu kazi, akina Mada mwenye huyu anaitwa nani, wenye wanakuwaga karibu na Raila sana kama sisi. Ama mnafikiria sisi si watu wa Raila? Sisi ni watu wa Raila. Wacha hivyo mlikuwa mnasema ati sisi tunakaa vitendawili. Kuna watu wengi akina Babu Owino wanaweza kuwa CS wazuri sana kumshinda. Na nikakwambia Ruto siku ingine ukaona kama ni mzaha. Mkiwa na Rigathi, ondokeeni siku moja ama wiki moja tu munipe. Nilete watu wangu wenye wanaweza kuwa president hapo. Uniondokee tu, mniondokee, mnipatie tu one week. Nilete watu wenye wanaweza kalia hiyo kiti, mshangae. Mpaka mchukue mikono juu hivi, muambie Mungu tusamehe. Ni kwa sababu ya kuchukua kiti si yetu. Na nikakwambia vizuri sana, hata Babu Owino anaweza kuwa president mzuri sana kuliko wewe Ruto, anaweza kuwa vice president mzuri sana kuliko wewe Rigathi. Na hiyo kitu uende uandika kwa karatasi hizi hivi. Na nikwambie ukweli ya Mungu, Mount Kenya mnatakaje? Unajua mimi nakaaga hivi najiuliza, ni Mount Kenya ama ni wapi? Hii ni Mount Kenya tu iligeuka. Na vile watu walikuwa wanasema wanataka kujiunga na Mount Kenya. Lakini Mungu yuko. Ni kwa sababu sisi wote hatujakuwa brainwashed by this government. Na tutaenda maandamano. Heo Mount Kenya tutaenda maandamano. Si maandamano ile mmezoea. Maandamano ingine ya style yenye nitakuja kuonyesha watu. Maandamano smart yenye hata wewe Ruto na Rigathi mtajifungia kwa nyumba. Mjiulize mlizaliwa na kwa nini? Mjiulize kwa nini mliiba hii kura mkakuwa hapo mko. Kwa sababu mtasikia ile joto itamfuata, hamtaamini. Ni hiyo tu. Ni hiyo tu. Lakini wa Kenya, gai, amkeni tu, amkeni tu watu wangu. Asante, asante. Have a nice time. God bless.
Mama, kuna watu.